Tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo ni kuhusu swala la elimu. Walimu wakuu wa shule za upili wameonywa dhidi ya kuongeza karo ama kutoza wazazi karo ya ziada. Hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo ambaye amesema kwamba ni kinyume cha sheria mwalimu yeyote kusingizia gharama zingine ambazo serikali hazitambui. Ni mwanahabari wetu Robert Malala ambaye anatueleza zaidi kuhusiana na hili swala ambalo huenda wazazi wengi wakawa mashahidi ya kwamba wanatozwa ada ambazo ushahidi haupo.
Ni kauli yake mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Busia Thaddeus Awuor, ambaye amekariri kuwa ni vyema kwa walimu na wazazi kote katika kaunti hiyo kuhakikisha kuwa kila mtoto ambaye amehitimu kusoma anapelekwa shuleni na kusajiliwa bila vikwazo vyovyote ili kuafikia malengo ya serikali kuu.
Shule zinapofunguliwa, watoto wapelekwe shuleni leo, wale wa class 1 wawe registered, waingie grade 1 kutoka PP2. Ningependa pia kuomba walimu wetu wazingatie fees guideline. Katika shule za msingi hakuna fees kwa iwe ni shule ya private. Kwa shule zetu za umma ningependa kuwaomba walimu wetu wakuu waweze kuadmit wa register wanafunzi kutoka PP2 kwa grade 1 bila malipo yoyote, kwa sababu serikali imeban ama haijahalilisha malipo yoyote katika shule zetu za msingi. Wangojee pesa ya primary, free primary education ikija, watumie hiyo pesa kuimarisha.
Akiongea na waandishi wa habari ofisini mwake mjini Busia, Awuor amewahimiza walimu wakuu katika shule za upili za mchana kuhakikisha kuwa karo inasalia chini ya shilingi 10,000 jinsi inavyohitajika ili kuwezesha wazazi kujimudu kusomesha watoto wao. Awuor aidha ametoa tahadhari kwa walimu wakuu wa shule za upili za bweni ambao wana hulka ya kuwatuma nyumbani wanafunzi kwenda kuleta karo.
Vile mnavyojua, katika Busia County hapo awali mlipitisha kwamba kiwango cha juu ambayo mzazi anaweza kulipa pengine ya lunch ni shilingi 10,000, lakini tumependa kusema ya kwamba hata chini ya hiyo bado inakubalika. Ningependa kurai wazazi ya kwamba katika chama chao cha wazazi ambaye mwalimu mkuu ni katibu katika PA waweze kuungana vizuri, ili kama ni lazima watoto wakule shuleni, hiyo mkutano wa wazazi ama kongamano la wazazi liweze kumanage ama kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakula vizuri kwa shuleni ili waweze kusoma bila wasiwasi wowote. Katika shule zetu za upili za boarding kule ambako wanafunzi wanaishi, tafadhali ningependa kuomba walimu wakuu ya kwamba wasidhubutu kufukuza mwanafunzi kwa sababu hana karo ya kutosha. Kile wanaweza kufanya ni kuwa na contact ya mzazi ama guardian. Kama mzazi hajalipa pesa yote, guardian awe consulted.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu kaunti ya Busia Ibrahim Rugut amesema kuwa tayari wamefanya kila juhudi za kutatua swala la uhaba wa walimu ambalo limekuwa changamoto kubwa katika miaka ya hapo awali.
Karibu interns ni 230, na tuko na wale walimu regular 95 kwa secondary. Tuko na walimu 72 wa 77 wa primary na tureplace tena 77. So itasaidia sana kwa upande wa improvement ya masomo, kwa vile shida yetu mingi ilikuwa shortage ya walimu. So in total tumepata mwaka uliopita karibu walimu 400 na tulikuwa na shortage ya karibu 1,000. So ukitoa hesabu unaona kwamba labda tunahitaji 400 tena, and we are doing constant review of the demand. Tunafanya pia replacement, mwalimu akiretire tuna replace within the month.
Rugut amepongeza wabunge kupitia kwa hazina ya CDF kuingilia kati na kusaidia katika kuboresha miundo msingi shuleni, haswa ujenzi wa maabara, hali ambayo huenda ikaboresha zaidi matokeo ya mitihani ya kitaifa.
Tuko na county government wanaweka infrastructure through their funding. So tunaona mazingira ya mashule yetu inaendelea kuwa nzuri, na hasa upande wa science Science laboratories. Most of the CDF ama CDF committees wengi wameingilia kujenga mambo ya maabara ya sayansi. So give us 3 years ama miaka 2, utaona results za science imeenda juu.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo ametoa onyo kali kwa walimu ambao watapatikana na hatia yoyote ya kuwa atakumbana na mkono wa sheria.
Tuko na sheria kulingana na TSC Act 2012, tuko na Code of Regulations for Teachers. Ina state clearly the penalty. Inaonyesha penalty gani unapewa ukifanya makosa kama haya. So haya yote, mambo ya kurudia, mambo ya kuchapa watoto, mambo ya kuitisha extra levies, sote is punishable through the third schedule of the TSC Act. So tutatumia sheria vile imeandikwa.
Huku haya yakijiri, washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu kaunti ya Busia wanazidi kuweka pamoja mikakati ya kuhakikisha kwamba matokeo ya mitihani ya kitaifa inaimarika.
And as your governor, we have lined up so many programs geared towards improving education. So in February, we are going to have a stakeholders meeting kuona kwamba direction ya maneno yetu ya elimu inaenda namna gani katika kaunti.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, tuelekee katika eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, ambapo mbunge wa Semiyo Askofu Titus Khamala.